Fahamu kuhusu njia za kupunguza unene. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ya Swahili HQ, na leo tuangazie njia ambazo zinasaidia kupunguza unene wa mwili wako. Ni kawaida ya watu wengi kukumbwa na matatizo ya kiafya kutokana na kuwa na uzito uliopitiliza, hasa kutokana na ulaji mbovu usiofaa. Madhara ya kuwa na uzito mkubwa uliopitiliza ni pamoja na kuongezeka kwa shinikizo la damu ambalo linatokana na kuziba kwa mishipa ya damu, kupatwa na uvivu au uchovu uliopitiliza, kujiweka katika hatari zaidi ya kupata kisukari, kiharusi pamoja na upungufu wa nguvu za kiume. Njia za kuzuia uzito: kula mlo kamili, usile kupitiliza wala kula sana vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta, kwani vinasababisha kuongezeka kwa kiwango cha sukari na mafuta mwilini, hali ambayo inapelekea mishipa ya damu kuziba na hivyo itakupelekea wewe kuwa na shinikizo la damu. Fanya mazoezi mepesi kila siku. Usipende kukaa ofisini, kulala au kukaa katika kiti kwa muda mrefu zaidi. Toka nje na utembee japo kwa dakika 30 kila siku. Fanya mazoezi mepesi mepesi ya kukimbia ili kuyeyusha kiasi cha mafuta ambacho kipo katika mwili wako. Kunywa glasi moja ya juisi ya limao ya uvuguvugu kila siku asubuhi. Hii itakusaidia sana katika kupunguza kiwango cha mafuta mwilini. Jinsi ya kujua uzito sahihi ambao unapaswa kuwa nao. Njia nzuri ya kujua uzito sahihi ambao unapaswa kuwa nao ni kwa kutumia kipimo ambacho kinaitwa Body Mass Index, yani BMI. Kipimo hiki cha Body Mass Index ni kipimo cha kitaalamu ambacho kinaangazia mahusiano kati ya urefu uliokuwa nao pamoja na uzito wako. BMI inasaidia sana katika kujua kiasi chako sahihi cha uzito, na kipimo hiki kinapatikana kwa kuchukua uzito wako ambao utaupima katika kilo na kuugawanya kwa mita za mraba za urefu wako, yani mita square. Ikiwa utapata jibu la kuanzia 25, basi jua kuwa uzito wako wewe wa mwili ni mkubwa sana na kwa hivyo unapaswa upunguze. Jibu sahihi ambalo utapaswa kuwa nalo katika BMI yako ni kuanzia kati ya 18.5 mpaka 24.9. Ikiwa jibu ni chini ya 18.5, hii inamaanisha kwamba unapaswa kufanya juhudi katika kula chakula vizuri ili kupandisha uzito wako, kwani uzito mdogo pia sio salama sana kwa utendaji kazi wako wa kila siku. Hii itakufanya uonekane katika muonekano usiovutia mbele za watu na kuwa na mwili dhaifu. Njia ya kufanya mazoezi sana pasina kurekebisha mtindo wako wa ulaji inaweza isiwe na matokeo mazuri sana katika kupunguza uzito wa mwili wako. Unashauriwa kwanza kula mlo kamili kwa kujiepusha na kula sana vyakula vyenye mafuta mengi na sukari, kisha ndio ufuatiwe na kufanya mazoezi mepesi kila siku. Tunatumai mpenzi mtazamaji umeweza kulipenda video yetu ya leo. Basi usisite kulike na kusubscribe channel yetu hii ili video zetu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, na ili usipitwe na video zetu zingine pindi tutakapokuwekea.